Mgongo wa mwanadamu huwa umegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna ule mgongo wa juu na kuna ule mgongo wa katikati, lakini kuna mgongo wa chini. Sasa unaposema maumivu ya mgongo, tunajumuisha sehemu zote hizo tatu, na inawezekana kabisa haya maumivu yakawa yanatokea katika sehemu mbalimbali ambazo zimetengeneza mgongo wa mwanadamu. Kwa mfano, kuna mifupa ambayo imejipangilia katika muundo fulani, lakini pia kuna misuli ambayo kazi yake ni kushikilia ile mifupa, kushikilia ile axis ya mgongo. Lakini pia kuna ligament, kuna discs, kuna mishipa ya fahamu ambayo inatokea kwenye uti wa mgongo kwenda sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinaweza kikadisturb hizi structures ambazo nimezielezea hapa kinaweza kikasababisha maumivu ya mgongo. Watu wengi wanakuja wakiwa na maumivu ya sehemu ile ya chini, kitaalamu tunaita kama lumbar vertebral, japokuwa pia tunapata na wagonjwa wengine wa sehemu nyingine hizo za juu, yani ile sehemu ya juu ya mgongo ambayo tunaita cervical na ile ya katikati ambayo tunaita thoracic. Mtu anaweza kupata ajali au labda mtu akadondoka vibaya. Kwa hiyo kule kuumiza zile structures za uti wa mgongo zinaweza zikachangia kuleta maumivu ya mgongo. Kuna umri fulani ukishafika unakuta kwamba ile mifupa ambayo imetengeneza uti wa mgongo wa mwanadamu inapata uchakavu, ambao sasa ule uchakavu unachangia kuleta maumivu ya mgongo. Kama stress inaweza kuathiri nywele mpaka kucha, hata pia mtu anaweza kupata maumivu ya mgongo kutokana na nini? Na msongo wa mawazo au stress. Vyakula vyote tunavyokula ambavyo vinachochea ongezeko la uzito wa mwili vinaweza vikapelekea mtu akapata maumivu ya mgongo. Lakini pia kuna vyakula ambavyo kitaalamu wanasema kwamba vinaweza kuchochea uchakavu labda wa mifupa, lishe duni ambayo inaweza kupelekea labda uchakavu wa mifupa na vitu vingi, na vitu kama hivyo. Tunapata sana akina mama wengi na ambao wanakuja na matatizo ya mgongo. Sisemi kwamba kina baba wapati matatizo ya mgongo, wanapata, lakini nafikiri ni pamoja na ile hali kwamba labda kina baba wakati mwingine wanakuwa kidogo, anaweza akawa anaumwa sana mgongo, lakini akawa tu anavumilia. Kile kitendo cha kuja hospitali anaona kama mgongo tu niende hospitali. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaokuja ni akina mama, lakini pia na kina baba wengi, wapo wengi ambao pia wanakuja wakiwa na tatizo la mgongo. Kwa sababu hizo ambazo nimezitaja huenda zikawa zinachangia kwamba labda tukasema kwamba kina mama wengi wanakuja. Sababu ya kwanza, movement nyingi ambazo binadamu anatumia wakati wa tendo la ndoa nyingi zinatokea kwenye uti wa mgongo, kama tunavyojua. Kwa hiyo kama una maumivu ya mgongo, hauwezi ukashiriki tendo la ndoa vizuri kwa sababu utakuwa unapata maumivu. Kuna mwingine akishashiriki tendo la ndoa anapata nini? Maumivu makali ya uti wa mgongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wakati wa lile tendo linapoendelea kuna ushirikishwaji mkubwa wa uti wa mgongo wa mwanadamu, na ndio maana inapelekea sasa huyu anashindwa kufanya tendo la ndoa kwa sababu mgongo wake unafanya nini? Unaumwa. Sababu ya pili ni kwamba maumivu yale sugu ya mgongo wakati mwingine yanaweza kuleta msongo wa mawazo. Tunasema anxiety and depression. Mtu anakuwa katika hiyo hali ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa mtu kufanya tendo la ndoa akiwa kwenye hali ya msongo wa mawazo. Wakati mwingine anaweza akawa anawaza ni kwa nini naumwa hivi, ni kwa nini niko hivi. Kwa ile tu hali ya msongo wa mawazo inapelekea huyu mtu anashindwa kuperform kwenye tendo la nini? La ndoa. Ni pale ambapo mtu anaumwa mgongo zaidi ya wiki nzima, mgongo unakuuma. Ina maana sasa umeshatoka kwenye ile phase ya kwanza, tunasema acute pain, umeshatoka kwenye ile hatua ya kwanza ya maumivu ya mgongo, sasa unaenda kwenye hatua ya pili. Pale ni ndio muda ambao unatakiwa ufike hospitali kupata maumivu ya mgongo. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu kuna sisi watu watu katika jamii wanatofautiana. Kuna mwingine akipata tu maumivu ya mgongo kidogo tu anakuja wapi? Hospitali. Lakini kuna mwingine anaweza akachukulia ni jambo tu la kawaida. Lakini unapopata maumivu ya mgongo yakaendelea zaidi ya wiki moja, yakaendelea kukusumbua, unatakiwa ufike hospitali, kwa sababu hiyo inaonyesha kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye mgongo wako ambacho kitaalamu tunatakiwa tukichunguze, tuangalie shida ni nini ili uanze kupata nini?
Kupata matibabu. Lakini pia maumivu ya mgongo yanaweza kusababisha mtu akashindwa kufanya kazi zake vizuri, hasa watu ambao wanafanya kazi za kukaa muda mrefu maofisini, madereva, au hata walimu. Kwa hiyo inaweza kuathiri kwenye eneo la kazi kwa sababu huwezi kufanya kazi wakati unaumwa nini? Mgongo. Lakini pia inaweza kuathiri eneo jingine tunasema mobility, kwamba uwezo wa mtu kujiongea kama mwanadamu wa kawaida. Kuna watu wanapata maumivu ya mgongo kiasi kwamba mgongo unaweza ukasababisha mtu akashindwa kutembea. Sambamba na hilo pia maumivu ya mgongo yanaweza yakaleta athari nyingine. Kwa mfano yanaweza kusababisha mtu asiweze kufanya vizuri kazi zake za kila siku za kujitafutia kipato. Kwa mfano tunajua watu wanafanya kazi nyingi. Kuna watu ambao wanafanya kazi maofisini, kuna watu ambao ni madereva. Kwa hiyo ukiwa katika hali ya maumivu ya mgongo ni ngumu sana kufanya kazi zako vizuri kwa sababu ya ile hali ya kupata yale maumivu. Lakini pia sambamba na hilo, maumivu ya mgongo yanaweza kupelekea hata mtu akapooza, akashindwa kutembea. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya mgongo wa mwanadamu na miguu ya mwanadamu au mikono ya mwanadamu, kwa sababu katika mgongo wa mwanadamu ndipo ambapo kuna mishipa ya fahamu ambayo inagawanyika kuja kwenye miguu na mikono. Kwa hiyo inategemea sasa kama lile tatizo la mgongo limeshafikia hatua ya kuathiri mishipa ya fahamu, ni rahisi mtu kupata hali hiyo ya kupooza mikono au miguu. Kuna mwingine ambaye unakuta anaweza kupata maumivu ya mgongo sasa hivi, kufikia kesho ameshaondoka. Hiyo wakati mwingine ni kawaida, labda kutokana na position na nini, lakini kuna yale maumivu ambayo yanaendelea zaidi ya siku 4, zaidi ya wiki nzima yapo. Hicho ni kiashiria kikubwa kinachoonyesha kwamba huyu mtu anaweza akawa na tatizo la nini? La mgongo. Matibabu ya mtu mwenye shida ya mgongo, kitu cha kwanza huwa tunaanzia kwenye vipimo. Anapokuja hospitali lazima kwanza tufanye vipimo ili kujua shida ni nini. Lakini pia sambamba na vipimo, baada ya kujua tatizo ni nini, wengi huwa wanapatiwa dawa kwa ajili ya kutumia, kwa ajili ya kusaidia kupunguza yale maumivu. Lakini sambamba na hilo, kuna huduma nyingine ambayo inaitwa physiotherapy. Physiotherapy ni tiba nzuri sana ya mtu mwenye maumivu ya mgongo. Sambamba na hilo pia elimu mgonjwa anapokuja hospitalini pia huwa tunajitahidi kumpa elimu kulingana na kile kisababishi cha mgongo. Kuna mwingine labda ni secretary, anakaa ofisini muda mrefu, hajui kwamba kule kukaa kwa muda mrefu kunaweza kupelekea maumivu ya nini? Ya mgongo. Kwa hiyo inabidi tumuelimishe, sawa, wewe ni secretary unakaa muda mrefu, lakini hautakiwi kukaa muda mrefu. Unatakiwa ufanye kazi katika mfumo upi ambao hautakuletea maumivu ya nini? Ya mgongo. Nasema hivyo kwa sababu pia maumivu ya mgongo wakati mwingine yanaweza kuchangiwa na kazi tunazozifanya, hasa kwa makundi, baadhi ya makundi ya watu. Kwa mfano watu wanaokaa muda mrefu, masekretari, watu wanaonyanyua vitu vizito, wanaobeba mizigo mizito, na vitu kama hivyo. Umri wa makamu, yani ule utu wa watu waliopo katika utu uzima, pia na wazee tunapokea, wanakuja kwa wingi ambao wanapata matatizo ya nini? Ya mgongo. Unajua mpaka mtu anafikia hatua ya kuja hospitalini, maanake ni kwamba ni kitu ambacho kimeshamsumbua sana, kashajaribu kila njia kashindwa, then anaamua kuja hospitalini. Na sisi hawa watu huwa tunawapokea na kuanza nao matibabu moja kwa moja. Nimesema rika zote, pia hata watoto, tunapata watoto pia wanakuja na maumivu ya mgongo. Na hii naomba niiseme, huwa tunajaribu kuangalia visababishi kwa watoto, kwa sababu ni mara chache sana mtoto kuumwa mgongo, kwa sababu ya umri wake, unless otherwise labda kadondoka au kapata ajali na nini. Lakini tuki trace back tunagundua kwamba kuna baadhi ya watoto unakuta kwamba wanabeba mabegi mazito sana wakati wa kwenda shuleni. Unakuta mtoto amebebeshwa begi ambalo linamzidi umri wake, kabeba madaftari rundo kwenye mgongo wake. Sasa kumbuka huyu mtoto atabeba hilo begi kwa umri ule ambao anaendelea kwenda shule, labda ni miaka 5, 7, anabeba tu ile begi. Kwa mwisho wa siku huyu mtoto anaumiza mgongo wake, anakuja kupata maumivu ya nini? Anaanza kuumwa maumivu ya mgongo mapema kabisa wakati bado ni mdogo. Kwa hiyo kwa watoto visababishi mara nyingi huwa labda ni ajali au kama sio ajali. Wazazi pia waangalie mabegi ambao wanabebeshwa watoto kwenda wapi? Shuleni. Kwa takwimu ambazo kwa kliniki yangu ambayo mimi naifanya, Kwa siku naweza nikapokea kati ya wagonjwa 30 wakati mwingine mpaka 40 ambao wanakuja na matatizo ya mgongo. Hiyo inamaanisha kwamba kuna watu wengi ambao wana matatizo ya mgongo, lakini pia hiyo kwangu mimi kama mtaalam inamaanisha kwamba pia jamii inatakiwa ipewe elimu, elimu itolewe kwa jamii juu ya visababishi vya maumivu ya mgongo. Moja ya mkakati ambao sisi kama hospitali tumejipangia, mojawapo ni kutoa elimu kwa wagonjwa ambao wanakuja kupata matibabu, na pia wale wagonjwa waweze kuwa mabalozi huko wanapokwenda, kwamba wanapokutana na mtu mwenye shida ya mgongo basi wawe mabalozi, waambie kwamba hili tatizo linatibika na sio tatizo la kukaa nalo. Wito wangu kwa jamii ni kuwasisitiza kwamba wanapoona kwamba mtu anapata maumivu ya mgongo sawa kwa muda mrefu, anatakiwa tu afike hospitalini ili afanye vipimo na apatiwe matibabu sahihi.